Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tuko katika halaka nyingine ambayo tuko na shekhe wetu Ustadh Shafi, tukiendelea kustafidi mambo mengi, lakini leo bana tutaongelea swala moja ambalo atatuwekea ubainifu katika swala la katika masala ya Shia na Answari, yani mawahabi. Aliongelea hii nukta, baadhi ya watu wakao wamepinga sana, na hii ni kwa sababu kwamba labda hawajasikia ama hawajui ama labda shekhe ulizusha. Sasa hapa ndo tunataka tufahamu ni kwa nini watu wanakuwa ni wepesi wa kupinga hicho kitu, hata kama labda ni vile hakijulikani ama ni vipi. Ustadh Shafi, kwanza asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Natoka juzi na
Alhamdulillah, salama. Karibuni tena,
asante, na tutaendelea na halka nyingi inshallah, naamini uendelee kutukaribisha inshallah.
karibuni tena. Ahlan bikum.
Sasa Ustadh Shafi bwana, juzi uliongelea katika masala ya Wahabi na Mashia, ikaonekana watu wengi wamepinga, yani sasa hiyo inatokana na nini kwa uelewa wako na kwa kufuatilia, tatizo kubwa ni nini linatokea? Je, ni umezusha ama ni kitu ambacho kipo ama ni vipi?
Audhu billahi samii lalim min ashaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban naweza kuuliza na mimi swali, umejuaje kwamba watu wengi walipinga?
Nimepokea kwa sababu na nimeangalia reaction ya watu, yani mapokeo ya watu, na ni kitu ambacho kinakuwa ni kizito, na ukiongea hivi wengine wanasema kabisa huyu Shia huyu.
Taban juzi nafikiri nilisema katika moja ya vikao tulivyofanya juzi ya kwamba mimi nazungumza, lakini mimi ni masul wa kile ninachokizungumza, sio kile anachokifahamu yule anayepokea.
No.
Tukija kwenye swali lako la kwamba kwa nini baadhi ya watu mathalan wakisikia baadhi ya nukta wanakuwa wanazipokea vibaya. Taban ni kwa sababu nyingi sana, lakini sababu kubwa zaidi ni ujinga.
Naam. Ni ujinga,
Unajua juzi tulisema kuna mtu ni mjinga na hajui kwamba hajui, au anafikiri ule ujinga wake ndio elimu. Hii ni sampuli moja ya ujinga ambao kwamba ni sampuli mbaya sana. Lakini sababu nyingine rubama tunaweza kusema ni watu kufuata mikumbo, na hili ndio tatizo. Aghalabu ya jamii ni bendera hufuata upepo.
sio watu wa kutafiti, yani kile kitu
La, haya tunayozungumza ni mambo ya kielimu.
labda na uwezo wao mdogo au yote yanawezekana, ama wanaweza lakini
Hatuwezi kuwatuhumu katika uwezo wao wa kufikiri au kufahamu, lakini tunasema annasu ala dini mulukihim.
naam.
Naam, watu siku zote huwa wanafuata kila ambacho kwamba walichokikuta. Na ikiwa sasa hakuna utafiti, kwa sababu haya tunayozungumza ni mambo ya kitafiti, ni mambo ya kielimu, si mambo ya kihamasa au ya kihisia. Yaani kinachotakikana ni wewe unaposikia usikimbilie kupinga, nenda kayatafiti haya aliyozungumza yapo hayapo. Lakini aghalabu ya watu ni kwamba wakisikia tu kitu hapo hapo
Wanawahi kupinga.
wanawahi kupinga. Mimi huwa mara nyingine huwa nasema, unaweza kukuta hivi mathalan tunazungumza, acha kupotosha, acha kadha, ushaona
Inakuwepo kwamba unapotosha watu.
Sasa swali linakuja, huyu anayekuambia wacha kupotosha ni nani kwanza?
Umejuaje unapotosha? Ni kitu ambacho kimepotea ama
Swali linakuja hapo kwanza, huyu anayekuambia wacha kupotosha watu ni nani? Unakuta ni kiumbe mmoja yuko barabarani pale anachoma mahindi, au ni mtu anafanya kazi ya kusafisha mitaro, au ni mtu yuko na guta lake mchana kutwa kule anazunguka nalo Kariakoo. Hizo zote ni kazi, yani hatukejeli kazi za mtu, lakini ni mtu, yani hiyo ndio kazi yake.
bali ni
Kwa maana yeye utaalamu wake upo katika kile anachokifanya. Wewe ni mchoma mahindi, manake wewe ni mtaalamu professional katika kuchoma mahindi.
Kwa hivyo tukija kwenye kuchoma mahindi, si tutakurejelea wewe.
Sio katika masala ya kiilmu.
Ehe, hindi itakayochomwa moto inabidi uweje, mkaa wa aina gani kadha. Wewe ni mwendesha guta, lazima tukija kwenye masala ya maguta, mimi siwezi kuzungumza kwenye maguta, nitakuita wewe uje ufanye uzungumze.
Akuelezee namna ya kunywa
Ninachotaka kusema ni kwamba wao haya ndio mambo walio ni maprofessional kwenye vitu hivyo. Alafu wakati huyo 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 mwenye professional kuchoma mahindi anataka aje afanye nini? Amkosoe mtu
maarifa.
mwenye maarifa. Hapo ndio kosa linapoanza.
Lakini Ustaz Shafi, samahani kwenye ile kabla hujamalizia. Lakini inaonekana pia kuna wengine ambao hata wamefika madarasa wanapinga, na hiyo pia ni ipi tena?
Si kila aliofika madarasa au madrasa au markaz kwamba ameelewa kile alichokisoma. Kuna mtu amesoma zikasomeka, na kuna mtu amesoma hazijasomeka, na kuna mtu amesoma lakini kaishia njiani. Haya tunayozungumza yamemzidi elimu.
Tuseme suluhu ndo ile anaamua tu ile bwana, hakuna hicho kitu ama wamepotea.
Mtu akwambia tu, yani moja kwa moja tu, hakuna hicho unachozungumza, hayo unazungumza hayapo. Umejuaje kwamba hayapo? Kabla hatujaendelea, nitanukulu maneno ya Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu wa alayhi salam. Alayhi salam, Ahlul Bait wa kitabu wanasema alayhi salam. Siku moja nilimsikia bwana mmoja katika mashekhe wakubwa anasema haifai alayhi salam, hiyo ni katika ada za Mashia.
Haifai kusema.
Sasa nikasema subhanallah, hawa watu wananiumiza kichwa, wananichosha mimi, kwa sababu ni watu wanaonekana vichwa vyao ni vigumu sana. Hili ni suala ambalo kwamba ni basiti. Wewe unajiita ni ahlu sunna. Ahlu sunna maana yake ni mtu wa nini? Mtu wa sunna. Ukirejelea katika Sahihu al-Bukhari, na mimi vitabu vya sunna vyote ninavyo, hizi zote ni kutubu sunna.
Oh, mashallah.
Bukhari ile pale, Sahih Muslim iko hapa, hizi zote ni kutubu sunna kuanzia hapa mpaka mwisho kule. Sasa ukirejelea katika Sahih al-Bukhari, katika kitabu Manaqib Fatima, utasikia kitabu Manaqib Fatimata alayha salam,
Al-Imam al-Bukhari.
Bukhari an Ali alayhi salam, Bukhari Maulana.
Lakini mtu anakuja huko anasema haifai kwa sababu
Hayo mambo ikishia hayo, kwa sababu hapo inaonyesha kwa maskini ya Mungu hajui ushia nini, usuni nini,
labda au labda ni ile asabia, yani ule au ni maarifa au ni uasabia.
ni ule tuseme ni ukereketwa uliopituka mipaka.
Kereketo
Kwa sababu mtu akiwa mkereketwa, kwa maana kila asiyekuwa katika chama chake au katika kundi lake, huyo yuko makosa tu.
unaweza
Sasa tuachane na hayo. Sayyidina Ali anasema annasu thalatha, watu wapo katika makundi matatu.
no.
Ya kwanza ni alimun rabbaniyun, ni mwanachuoni ambaye kwamba ni mlezi. Bukhari anaeleza maana ar-rabbani, sio kwamba akisherehesha maneno haya taban, lakini kilipokuja kilima cha ar-rabbani katika Bukhari akieleza, au Ibn Hajar pia, al-alimu rabbani ni mtu ambaye kwamba anasomesha watu kulingana na akili zao, yani huyu mdogo anampa elimu ndogo ikilingana na ufahamu wake, si ndio?
Akawa anakielezea.
Huyu ndo anaitwa al-alimu rabbani. Kwa hivyo kuna mwanachuoni ambaye kwamba ni mlezi. Wa mutaallimun ala sabili najatin, mtu sampuli ya pili ni mtu ambaye kwa mutaallim, anajifundisha, anasoma, sema ala sabili najati, huyu yupo katika njia ya uongofu. Hawa watu wawili wote hawana neno. Mtu wa tatu, sampuli ya tatu ya watu anasema wahamajun, mapite, raaun, kwa lugha nyepesi tuseme mazunde. Namjua zunde? Yaani zunde ni mtu ambaye kwamba yupo tu,
Haeleweki.
hana ajenda, kila kitakachokuja ndo hicho hicho. Akisikia kuna jadiliwa Yanga ataruka na Yanga, akisikia kinazungumzwa kote kote, yani huyo anaitwa zunde, yani hana ajenda.
Yeye ni kote kote anaingia.
Hawa wanaitwa raa. Atba'u kulli na'iqin, ni wafuasi wa kila mpiga kelele. Sisi tunaelewana?
Na
Kila anayepiga kelele ukimwona huyu mtu sauti yake hiyo tunampenda, akizungumza ndugu zangu, huyu ndiye huyu.
ndio kwenye haki, ndio yuko sawa.
Waitwa atba'u kulli na'iq. Akisikia mtu anakushambulia nao hivyo hivyo.
Wanaenda tena, si kushambulia, utasema yule bwana niulize mimi bwana, namjua mimi yule, humjui wewe bado. Atba'u kulli na'iq. Akasema lam yastadhi'u binuri alilmi, hawajapata nuru ya elimu hawa watu. Maskini ya Mungu, mtu anaweza kawa akasoma lakini bado ile nuru ya elimu hajaipata.
Nuru ya elimu bado.
Walam yalja'u ila ruknin wathiqin, wala hawajaikimbilia nguzo madhubuti ambayo kwamba ni nguzo ya elimu. Tuko vizuri sana. Sasa aghalabu ya watu, asilimia kubwa ya watu ni katika kundi hili.
Ndio tuko nao na ndio maana inatokea.
Ndio hawa ambao kwamba rubama umeniuliza kwamba mbona wapinga uliosema na nini, hao ndio hao raaun atba'u kulli na'iqin lam yastadhi'u binuri alilm wa lam yalja'u ila ruknin wathiqin. Na Qur'ani inathibitisha wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwa na tabia ya kuwatii na kuwafuata aghalabu ya watu watakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Kupoteza njema.
Aya nyingine inasema baada naudhu billahi minash shaitani rajim, wama aktharu nnas walau harasta bimuminin, na wingi wa watu, yani aghalabu asilimia kubwa ya watu, hata kama ukiwa na pupa vipi, ukifanya pupa vipi ya kuwafanya waamini, hawawezi kuamini. Wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin,
Tuseme Ustaz Shafi kwamba tulichokupata kwamba wengi ni kwa sababu ya hawajui wanachokitafuta, hawajui wanachokifuata, yani hawako tayari kujua.
na hawako tayari kujua na hawana kipimo sahihi cha kujua, kwa sababu utashangaa, utajiuliza wewe, sababu sisi tunaposoma katika njia za kufanya tafiti, unapoijadili fikra fulani usimjadili yule alosema.
Sisi cha kujua.
Kwanza kalamu yako inabidi ianze kujadili ile fikra, sio aloisema mtu kwamba yule mfulani.
Aliyoisema. Alichosema ni nini?
Angalie kilichosemwa ni kitu gani. Sasa kipimo hiki ndio sahihi, lakini tofauti. Sasa hivi mtu ukisema fikra, mtu hajadili fikra na kujadili wewe. Hata aghalabu ya watu ukiangalia, unaweza ukasikia mtu angalie lemba lake lile kama tairi la nini la gari. Sasa haya ni maneno ya kisomi?
Angalia
Yaani mimi kilemba changu na maneno kina mafungamano gani na fikra?
kina mafungamano, yanafungamano gani?
Wewe kosoa fikra yangu kwa fikra mbadala,
Yaani kwa hoja, yaani hoja na kul hatu burhanakum.
kwa hoja. Qul hatu burhanakum, leteni hoja zenu, ama liangalie lilivyo, sijui kitu gani.
Lakini hiyo akili sijui kama nitakuwa nakosea. Sasa mawahabi
Sio hasa hasa ndio ada ya mawahabi,
yani aktharia kwamba japokuwa hata wengine lakini
kwa sababu akili zao zimefungwa. Yaani wanaambiwa kwamba hiki tunachoambia ndio hiki tu, hakuna haki nyingine.
ni kweli.
Yaani kana kwamba watu wote waloko katika mgongo ardhi wote wapo katika batili isipokuwa ni wao tu.
Lakini
Maana ukizungumza Shia kwao ni wapotevu, iwe ni Zaidia ni wapotevu makafiri, iwe ni Jaafaria kwao ni makafiri. Ukizungumza Ibadhi wanasema ni makhawariji, ukisema Sufi wanasema ni zanadika. Si ukizungumza wote, kila kundi lolote la Kiislamu ambalo kwamba utafanya utalitaja, wao limepotea.
talzima
Kwa hivyo wanabaki alio katika haki nani?
isipokuwa
Ni wao tu peke yao.
au tuseme walokole wa Kiislamu
Hao ni walokole wa Kiislamu, yani wao ndio
sasa hawa wana changamoto tuseme, na inawezekana kuna kukawa na ufungamano mkubwa sana Wahabi na kupungukiwa na akili au akili
kupungukiwa na akili na kupindisha haki. Yani Wahabi una mafungamano makubwa sana na Uyahudi.
kupindisha haki. Hiyo fikra kuna watu wengine wana
Ushaona? Naam, na ndio maanake mimi nina kitabu ninaandika ambayo kwamba naita mafungamano ya kiitikadi baina ya Mawahabi na Mayahudi au Uyahudi nyuma ya pazia la tauhidi.
na Uyahudi.
Kuna mafungamano makubwa. Mayahudi wana itikadi zao za Kiyahudi mbovu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia katika ada za Mayahudi ni kubadilisha ule haki, yani ajua haki ni hivi, lakini afanye anibadilisha.
Mfumo.
Sasa hapo katika kipimo cha kuitambua haki, Sayyidina Ali pia na maneno yake mazuri sana.
Alisema innal haqa wal batila la yu'rafani bi aqdari rijal, haki na batili huwezi kufahamu kwa kuangalia vyeo vya watu, yani kwamba alosema ni fulani
Tuseme hapa kwa inabidi Ustadh Shafi tuelezee vizuri kama kupata kwamba hapa watu watoke katika fikra ya kuangalia yani personality ya mtu, yani yule mtu ya shakhsia ya mtu kwamba huyu ni kasema ni fulani.
na shakhsia yake.
Hapa inabidi hicho kitu tuseme tukitoe.
Naam, yani ili tuweze kufikia sehemu ya kuitambua haki, lazima tutoke katika chumba hicho cha kuwajadili watu kama watu na kuangalia watu kama watu, tuje katika uwanja mpana zaidi ambao kwamba ni uwanja wa fikra.
Watu kama watu tujadili zile,
Kwa sababu mimi ukiniuliza mimi ni nani, nitakwambia ana abdun min ibadillah, mimi ni mja tu katika waja wa Allah.
na kwa sababu kuna kitu kingine sema ndo ile watu wenye akili ya kawaida wana, kabla hujamalizia maneno ya Imam Ali kwamba kuna watu wenye akili ya kawaida mara nyingi huwa wakisikia kitu kwanza wanakipinga, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba hikma alhikmatu, kwamba hikma ni dhalatul mu'min, kwamba hikma
Na sallallahu alaihi wasallam, dhalatul mu'min ainama wajadaha fahuwa ahqqu biha.
ya sasa sisi tunaishi wapi na maneno ya Mtume kwamba hikma ni kipotevu cha mu'min, sehemu yoyote akiipata basi na ataichukua ndo mwenye haki nayo, kwamba haijalishi inatoka kwa nani.
Yeye ndio mwenye haki nayo. Naam, naam,
Lakini siku hizi tumepindisha, tunachukua maneno kupitia watu kutokana na wao walivyo, ambaye hii na iliathiri sana hata watu wa kabla walikuwa wakikubali manabii, walikataa manabii kwa sababu wajadna abaana inna wajadna abaana hivyo.
naam, naam. Hiyo Mayahudi walipinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakapotea na wakamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakaangamia kwa sababu hivyo hivyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini huyu mtume awe ni Mwarabu asiwe ni katika sisi Mayahudi?
Pamoja na
Makureisha wakasema, kwa nini wewe mtoto wa kimaskini ndio uwe mtume? Kwa nini asiwe mtume ni katika mmoja katika familia zetu za kitajiri?
kwa nini haya maneno aseme fulani, si angesema fulani, ingekuwa ni haki angesema fulani.
Kwa nini asingesema na fulani? Naam.
Tuseme sasa kitu ambacho kikubwa watu wakatafiti, sio wapinge kabla ya kutafiti.
Mimi nikwambie Sheikh Ali kwamba wako vijana wingi ambao kwamba waliozinduka kupitia tafiti zangu nilizokuwa nikizifanya darasa zangu, wingi wameinuka, wale ambao kwamba waliokuwa wakisikia maneno yangu wanaenda kutafiti.
Wanakwenda kutafiti,
Uqsimu billahi wa rabbil Kaaba, mtu akinisikiliza mimi akaenda akayatafiti yale maneno yangu, wallahi mimi nampa mwezi huu atakuwa rafiki yangu hivi, kwa sababu hakuna kitu ninachokizungumza ambacho kwamba hutokipata katika vitabu vyetu.
akaenda akatafiti mmoja. Kuna mtu mmoja, kuna watu wengine wanaweza kusema kwamba haya maneno kwani yana umuhimu gani? Mfano unaweza ukakuta katika tulio kusikia darasa moja ambayo ilikuwa ni mfano ya kina Zaid wale, sawa, Zaid bin Muawiya na kina Muawiya, yale maneno yale, mtu anaweza akasema kwamba yale maneno yana umuhimu gani katika jamii yetu?
Yana umuhimu kwa sababu katika malengo makubwa ya Qur'an, katika ghayati za Qur'an ni liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Katika malengo ya Qur'ani ni kupambanua mzuri nani, mbaya nani, kizuri ni kipi, kibaya ni kipi. Kwa hivyo ni katika malengo ya Qur'ani. Sasa ikiwa kitu ni katika malengo ya nini ya Qur'ani, vipi kisiwe kina umuhimu? Na kwa sababu ili tuweze kuwakataa madhalimu wa sasa hivi, ni lazima tuwapinge wale madhalimu wa zamani.
Lazima tuwapinge waliotangulia
Ili tuweze kupinga mifumo ya kibeberu na kibepari ya sasa hivi, lazima tupinge mifumo hiyo ya kibeberu na kibepari ya wakati huo huo, pasi na kujali ipo imetoka huku au imetoka kule.
kibepari
Lakini tukikubali mifumo hiyo ya unyonyaji na ubeberu ya wakati huo, itakuwa ni ngumu sana kupinga mifumo hiyo ya wakati huo. Ndio maana yake nitakutolea mfano Mawahabi.
na
Tukizungumza haya yale mambo dhulma za kina Muawiya, kina Yazidi, kina waona kama ni mambo hayana umuhimu, lakini yana umuhimu mkubwa sana.
na
Umuhimu wake utadhihiri kuambia sasa hivi kuna vita vinavyoendelea. Vita vinavyoendelea sasa hivi ni vita dhidi ya haki na nini na batili.
babu
Ni vita dhidi ya watu ambao kwamba wanaotaka uhuru na watu ambao kwamba wanaotaka kuwafanya watu wote wawe nini?
matali
Ni watumwa.
Wale watu wanaosimama na vita hiyo ambao kwamba ni Iran ni watu ambao kwamba tayari wamekataa mifumo hiyo ya udhalili kifikra, ndio maana yake kivitendo wanafanya nini?
Ya udhalili, ya utumwa.
Wameweza kuthubutu. Hawa wetu ambao kwamba wanaikubali mifumo ile kifikra, theory zile wamezikubali. Sasa hivi ni ngumu sana kukuta nchi yoyote, wewe niambie ni nchi gani yetu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ambayo kwamba sasa hivi inaweza kusimama mbele ya Muamerika akamwambia no, hicho unachokifanya sicho. Niambie. Juzi hapa Trump ameenda Mashariki ya Kati, kila akienda hapa bwana, nasikia najisikia hapa mnipe trilioni dola trilioni 2 bwana.
Yote iko katika mfumo wake. Wana
Hakuna shida mzee, hakuna shida. Tayari wanamletea mabegi. Hii ndege bwana nimeipenda hii. Unaonaje?
anachukua.
Tumekupa zawadi mzee, tumekupa zawadi. Kwa sababu gani? Wale watu ile mifumo wameshindwa kuipinga kithiori, kifikra. Sasa hivi ni ngumu sana kuweza kuipinga kinini kivitendo. Kwa hivyo ukitaka kuelewa umuhimu wa zile tafiti nilizokuwa nikizifanya kipindi kile ni sasa hivi. Shekhe, mtu ambaye kwamba aliyezoea kudhulumiwa na kuonewa, hata kumwonea huruma inakuwa ni ngumu, kwa sababu yeye hajui kwamba anadhulumiwa. Kwa hivyo tunataka kuwatoa watu katika hilo handaki kwamba huu si Uislamu, Uislamu ni huu.
Tuseme kitu cha kwanza lazima pia uhuru wa kufikiri uwepo, ile watu
Hii ni katika malengo makubwa pia ya Qur'an. Malengo makubwa ya Qur'an. Angalia Qur'an, hata kwenye imani imekupa uhuru wa kufikiri na kuchagua. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah, hata katika imani, unajua ukizungumza imani, yani ndio kitu thamani zaidi ambacho kwamba anakimiliki nani? Binadamu. Vitu vyote unaweza ukavigawa, unaweza ukaviletea badali, isipokuwa ni imani. Lakini katika kitu kikubwa kama hiki Mwenyezi Mungu anatupa machaguzi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura
au qul al-haqqu min rabbika faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
wa man shaa falyakfur wa hadainahu najdain. Allah, huu wote ni uhuru wa kufikiri. Kwa hivyo lazima tuwape watu uhuru wa kufikiri na uhuru wa kuchagua.
Tuseme kitu kikubwa ni watu wazindukane katika masala kama hayo, wasikariri, yani wasiendelee kukariri.
Watu wainuke, wasiendelee na ile tumewapata wazee wetu wakiwa katika mambo haya. Sasa wewe na wao ni nani zaidi?
Bwana hatuja
Mbona hatujawahi kuyasikia haya unayozungumza? Kwani wewe umeyasikia mangapi toka uzaliwe? Umesikia yote? Basi ndo haya katika hayo ambayo hujasikia.
Na katika pale ulikuwa ukiendelea kutaja, tumalizie maneno yetu katika Ali alikuwa
Sawa. Sayyidina Ali anasema innal haqqa wal batila la yu'rafani bi aqdari rijal, haki na batil haifahamiki kwa vyeo vya watu, kwamba bwana, lakini yale aliyosema yale fulani bwana, lakini kundi lile kuna fulani bwana. Akasema la, la, innal haqqa wal batila la yu'rafani bi aqdari rijal. Na kwa sababu ingekuwa haki na batil inafahamika kwa uzito wa wale watu, Sheikh Khawarij ingekuwa ni watu wakubwa sana, lakini Mtume amesema ni kilabu ahli nar, ni mbwa watu motoni. Lakini angalia sira zao, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema kwamba ukiswali nyuma yao utadharau nini swala yako.
swala yako
Utasema mimi naswali kweli ama nacheza? Vile wanavyoswali na khushui, vile wanavyorefusha na qiraa na nini.
unaona nini,
Innal haqqa wal batila la yu'rafani bi aqdari rijal. I'rif al-haqqa ta'rif ahlahu. Anza njia kuitambua haki, njia kuwatambua watu wa haki, itambue kwanza haki. I'rif al-haqqa, itambue haki, ijue haki, ta'rif ahlahu, utawajua watu wa haki. Wa'rif al-batila ta'rif ahlahu, na ijue batili kwanza nini batil, utawajua watu wa batil. Lakini ukiwa na kioo cha kutambua haki, kwa sababu aliosema ni Shafi, hii si haki ile, kwa sababu aliosema ni Ibn Baz, ile ndo haki, Shekhe, utapotea na utakuwa huna tofauti na Mayahudi na wale Makureishi ambao kwamba waliopinga risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
usema ni mtu tu. Tuseme sasa sisi tuwe wafuasi wa haki, tusiwe wafuasi wa watu.
Tuwe wafuasi wa haki, tusiwe wafuasi wa watu. Yani iwe ghaya yetu, malengo yetu ni haki.
Tafuta ukweli, ile usawa na usawa,
Tutafute ukweli, tuwe na wivu na ukweli, sio wivu na watu.
yani tukubali ukweli hata kama kuna watu wengine bana Tuwe tuseme tujifunze kukubali ukweli hata kama hatunao. Yaani kuna mtu mwingine bwana, hichi kitu anachokisema bwana ni fulani au kinatulenga sisi. Mfano katika masala ya itikadi, mfano ya Wahabia, mtu anaweza akapinga tu kwa sababu kile kitu yeye ndio yuko hapa.
Naam.
Kuna watu wengine wako hivi.
Naam. Naam.
Tuseme sasa kitu ambacho kinachotakikana ni sisi tuangalie haki, ile haki hata kama inatulenga sisi, basi inabidi tuikubali na tuweze kubadilika.
Naam. Naam.
Na ndio maana ile Allahumma arina alhaqa haqqa warzuqna ittibaa, kwamba Mungu atuonyeshe haki kisha tufanyeje?
Naam. Turuhusu kuifuata.
Kuifuata.
Kwa hivyo watu wanaotufuatilia wawe ni wafuasi wa haki, na sisi tunawadhania dhana nzuri, wasituonyeshe ule uhalisia wao ambao kwamba tusiojua.
Labda kuna mtu mwingine anaweza akasema labda hao watu bwana wanatafuta umaarufu iliyojulikana. Hii na hii imekaaje? Labda jana wanataka
Na nafikiri mtu yeyote mwenye akili sawasawa hawezi kuwa na malengo au kuwa na mbio za kutafuta umaarufu katika hii dunia, kwa sababu mwisho wote shekhe ni mchanga. Shekhe, mwisho yote ni mchanga. Wa anna ila rabbika almuntaha, mwisho wa mambo yote ni kwa Mola wako. Sasa mimi sina dhamana na pumzi zangu habibi, inaweza ikawa labda baada ya halqa hii ikawa ndio mwisho wa pumzi zangu. Sasa mimi vipi nitakuwa na pupa ya kukitafuta kitu ambacho kwamba sina dhamana ya kuweza kufanya nini, kukitumia
Tuseme yani mpaka useme kitu ambacho ni cha batili ili ujulikane tu.
ili nijulikane?
Sasa inaingilika na masala kama ambayo vitu tunavyofanya vinabaki milele.
Na unaposema wewe unataka umaarufu, unajua hilo ni kitu cha mtu binafsi kwenye moyo wake, ndo anayejua kwamba hiki kitu anakifanya kwa sababu gani. Wewe ukihukumu moja kwa moja kwamba huyu mtu atafuta kitu fulani, unajua umeingia katika dhambi kubwa sana ambayo kwamba ni dhambi ya kuingilia majukumu ya Allah. Allah ndo anayejua yaliyoko katika nini, nyoyo za watu. Sasa moja kwa moja ukianza kuwahukumu watu hivyo, maanake wewe umejivisha, umekuwa ni Mungu mtu sasa.
Kwamba hata Mungu anatukataza tujiepushe na dhambi.
Aywa, ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann ithm.
Inna ba'dha dhanni ithm. Tuseme sasa hiyo haiwezi ikawa kwamba mtu anatafuta umaarufu kwa sababu kusema batili ili tu ajulikane. Hii haiwezi akasema,
Mtu mwenye imani hawezi kufanya hivyo. Rubama mtu ambaye kwamba hana imani, kwa sababu mtu mwenye imani ajenda yake kubwa ni kufuzu kupata radhi za Allah na kuepushwa na nini?
hawezi akalenga za Allah subhanahu.
Na adhabu za Allah.
Lakini pia inawezekana ikawa ni sababu mtu mwingine ili kuzuilia yale maneno ya kwako yeye asiyakubali, akasema kwamba huyu anatafuta umaarufu ndio maana
Sheikh Ali, huo ni usulubu wa kifirauni, wala sio kwamba sisi hatujui. Na ndio maana hayo huwa hata hayatutikisi unywele, kwa sababu hizo asalib tumezisoma, tunazijua, saikolojia hiyo tunaijua. Huo ni usulubu wa Firauni.
Mungu ashatuambia
Firauni aliposhindwa hoja za Nabii Allah Musa, alianza kumwambia, wewe hatujakulea hapa ukiwa mtoto mdogo wewe. Sio wewe ambaye kwamba uliua mtu alafu sasa hivi tunaanza kutuambia kwamba umekuwa mtume. Sio wewe uliokuwa hivi. Jibu hoja my friend, hayo shafani yashapita, ulinilea sawa, lakini sasa hivi tupo katika marhala nyingine, tupo katika stage nyingine.
ile ishapita. Tu katika
Kwa hivyo hizo ni katika asalib za kifiraun ambazo kwamba huwa zinatumika baada ya watu kushindwa kujibu zile hoja. Kwa hivyo wanaamua kuzipotezea kupitia propaganda, kuzivisha mavazi mabaya.
teze kwa propaganda zingine.
Kwa hivyo hizo ni saikolojia za kifirauni ambazo kwamba sisi tunazijua. Kwa hivyo sio mtu ambaye huyu atafuta umaarufu, si huyu kadha.
Sasa kuna inshallah tuishi na
Na lau ingekuwa tunatafuta umaarufu, Sheikh Ali, tungeenda au tungeyazungumza tu yale ambayo kwamba watu wote wanaizungumza, kwa sababu tunajua majority ya watu wanapenda kusikia yale ambayo kwamba yaloko katika vichwa vyao. Unajua mtu akiwa anazungumza kile kitu ambacho kwamba ni wewe ndio pendo kwenye moyo wako, unakuwaje unapomsikiliza?
Furahi.
Una enjoy. Lakini akizungumza kitu ambacho kwamba kinakutaka uwe na ufikirie, ufanye hivyo, na kwa huna nishati. Kwa hivyo lao ingekuwa tunatafuta umaarufu, tungeenda na grupu hilo la wengi, ndio tungewapata wengi zaidi. Si umenielewa nilichokisema?
Nimeshakupata hapa, yani nimeshakupata vizuri.
Naam.
Seme hapa tunajaribu, ndugu mtazamaji wa Masange TV, tunajaribu kuweka sawa na ili tu tuweze kukupata hata wewe ambaye unayepinga, yani kwa kuleta zile sababu kwamba uelewe ni kitu gani ambacho sisi tunahitaji kwako wewe, kwamba ni kufahamu yale ambayo yaliyokusudiwa na kwamba kutafuta haki zaidi na ukweli na kuzindukana katika mawazo na kubadilika, kwamba tunawezaje kubadilika tukawa watu wa kheri na tukawa tunadhaniana kheri kama Sayyidina Umar alivyosema, na adhhara lana khaira
Dhananna bihi khairan wa athnainahu alayhi,
wa man adhhara lana sharran
dhananna bihi sharran wa abghadnahu alayhi.
Sasa na sisi tunaenda hivyo, ndugu mtazamaji, labda la kumalizia, unaweza ukawaambia nini watazamaji wetu na tufunge kipindi chetu inshallah?
Nafikiri ni kuwaambia tu wadili zaidi na fikra ambazo kwamba tunazozitoa, na badala ya kutushambulia waende wakatafiti na wayatafakari, yani wajitathmini na watathmini yale ambayo kwamba wanayosema. Lakini pia mtu atambue kwamba ile comments ambayo kwamba anayoandika atakuwa ni masuul mbele ya Allah, yani sio kwamba ni maneno tu yanapita. Ukivunja heshima ya mtu kwenye comments, ukimtukana mtu kwenye comments, ukimsingizia mtu kitu ambacho kwamba hanacho kwenye comments, ujue kwamba utakuwa ni masuul mbele ya Allah, na siku ya Kiyama utakabiliwa na maswali ya hiyo comments yako ukiwa peke yako, wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda. Kwa hivyo mtu unapoandika maneno fikiria mara mbili tatu kwamba haya maneno nayoandika siku ya Kiyama nikionyeshwa katika daftari yangu nitakuwa na hoja za kuyatetea. Yanaposema huyu mtu hivi, huyu mtu kadha, unamtukana mtu, unamshambulia mtu, unaweza kuona ni kitu cha kawaida tu, lakini ujue kwamba umevunja heshima ya mtu, na katika madhambi makubwa ni kuvunja heshima ni Kuvunja heshima ya mtu na mfano vitu kama hivyo.
Kuvunja heshima ya mtu.
Kwa hivyo pia tuwape kama nasaha tu unapo comment kitu, yani afadhali kitu kama hujakipenda nyamaza tu, lakini usimshambulie mtu kwa sababu kitu hujakipenda. Ujue kwamba hata kama yeye amezungumza batil, wewe ukimtukana yeye atakuwa ni masul kwa batil yake, lakini wewe utakuwa ni masul kwa hii
Hili jambo lako lilosema.
No.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.